Please scan your vending ID.
Mara nyingi utatuzi wa matatizo katika jamii ndio chachu ya kubuniwa kwa programu tofauti za kiteknolojia ili kusaidia wahitaji. Na huyu ni miongoni mwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mtwara Ufundi akitumia mashine maalum ya kutolea taulo za kike kwa njia ya kadi, kwa kitaalamu inafahamika kama SANITARY PADS VENDING MACHINE. Mashine hiyo imetengenezwa kwa ajili maalum ya kuwawezesha wasichana kupata vihifadhio hivyo wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Mhandisi Jafari Ndembo ndio mbunifu na mtengenezaji wa mashine hiyo. Anasema wazo lake limetokana na kutaka kuwasaidia watoto wa kike hasa wenye uhitaji na wanaotokea kwenye mazingira magumu.
Cha kwanza ambacho nilifikiria, niliweza kufikiria ni kiasi gani kinaweza kumkimu minimum kwa mtoto mmoja. Nikagundua kama box mbili zinaweza kumsaidia kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo nikatengeneza system ambayo inaweza kumwezesha binti kupata hizi taulo mbili, taulo packet mbili kwa mwezi mmoja, ambayo ataweza kuipata kwa bure kabisa bila malipo yoyote.
Mashine ya vending imetengenezwa katika muundo wa mifumo ya aina tatu na imechukua muda wa zaidi ya mwaka mmoja na nusu hadi kukamilika kwa upande wa ufundi.
Kwa sababu hii software nimeandika mwenyewe, ni software ambayo ni executable file tunaita, ni ambazo zinaweza kurun kwenye kompyuta yoyote ambayo inatumia Windows. Pia tumetumia controller maalum, kuna controller teknolojia sasa hivi ambayo inaitwa Arduino. Tumetumia Arduino kuweza kufanya kama control way yetu ya kuweza ku control as a communication media kutoka kwenye hii software kuja kwenye hardware au mechanical parts.
Ili uweze kutumia mashine hii itakutaka uwe na kadi maalum iliyosajiliwa kwa jina lako na namba ya utambulisho.
Kama unavyoona hapa inaonyesha balance moja kwamba huyu ameshatoa box moja, hapa ndio inaonyesha balance hiyo box moja. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa mwanafunzi. Kwa upande wa let's say kwa upande wa matron. Kwa upande wa matron tamalao hapo, matron itamfungulia paneli yake ambayo anaweza kufanya vitu mbalimbali. Pia kwenye hii sehemu ya matron tumempa access mbalimbali. Access moja wapo ni kwamba kwa mfano imetokea emergency, binti ametumia pads kwa muda afu zile pads zimeisha, labda katikati ya mwezi amepata emergency, huyu matron ana uwezo wa kuingia kwenye emergency na kuweza kutoa pad. Kwa mfano hapo unaona kwenye uwanja wa matron ana uwezo wa ku add pad, kufungua mlango. Kwa mfano huu mlango unaona umefungwa, matron ana uwezo wa kufungua huu mlango.
Je, kwa upande wa walimu na wanafunzi wamepokeaje teknolojia hii?
Wasichana wengi katika shule yetu wapo wanaotoka katika mazingira magumu, wakati mwingine wanashindwa, hawana uwezo wa kuweza kununua hizi taulo za kike, na wakati mwingine wanakuwa wanakuja kuomba misaada kwa walimu, tunawasaidia kununua. Lakini kwa teknolojia hii tunafurahi sababu itawasaidia, watakuwa huru na hawatakuwa wanajisikia vibaya wanapokuwa wanakaribia kwenye siku zao. Maana kuna watoto wengine unakuta zinapokaribia wanakuwa hawajisikii vizuri sababu hana uwezo.
Nashauri ya kwamba watu ambao wamebuni au wametengeneza, serikali pia hata na vyombo vya binafsi, private organization ziendelee kuchangia, pia ziendelee kuwa motivate hawa watu na kuendeleza hichi kitu, maana ni kizuri kusema kweli, kinanufaisha sana.
Malengo ya kijana huyu ni kusaidia jamii yote ya Watanzania, hivyo ana matumaini kuwa mamlaka mbalimbali zitamshika mkono.